Swala la faini ya shilingi 50,000 ni kwamba sio kwamba sisi kama chama ndo tunapiga faini ya shilingi 50,000, bali ni utaratibu wa kisheria wa halmashauri kupiga faini shilingi 50,000 mpaka 200,000 kwa mtu aliyekwepa kulipa ushuru. Kwa hiyo ndo anayekutana na hizo faini. Sasa sisi Umoja wa Madereva Bajaji kwa kupitia viongozi tumeingia ubia na halmashauri kukusanya ushuru wa bajaji. Na zipo sababu nyingi ambazo zimetupelekea kufanya hivyo. Na sababu za mara mwisho, ndugu mtangazaji, ni kwa sababu vijana hawa tumekuwa na kesi tu ndani ya mwezi uliopita, tulikuwa na kesi kama 4. Vijana madereva bajaji baadhi yao kuwapiga wale watoza ushuru wa halmashauri. Sasa hiyo ikapelekea hadi vikao vya madiwani pamoja na wataalamu wa halmashauri kuona namna gani ushuru wa halmashauri utakusanywa, kwa sababu huko mwanzo tulikuwa na vikao vya kuridhiana kwamba tunapaswa kulipa ushuru kwa sisi wenyewe kama viongozi, kuhamasisha vijana wetu walipe ushuru. Na ushuru ndio maendeleo yetu ya halmashauri, lakini pia ukiangalia tuna miundombinu ambayo inaharibika. Sasa nani anayepaswa kuwajibika? Ni halmashauri. Kwa hiyo tulikuwa katika mazingira hayo. Sasa ukija kwenye kukusanya ushuru, kuna baadhi ya vijana ni wachache sana ambao kimsingi tunawafahamu wengine, na wengi wao wengine wanakuja pengine tuwafahamu tabia zao, wanakuwa wale tabia zao tu wakati mwingine ni ugomvi. Wapo vijana ni tabia tofauti, wengine ni wavuta bangi, na kama unavyojua lika tulionalo sehemu kubwa ni full shade. Sasa hawa tunapata usumbufu sana kwa namna ya kuongoza nje ya kukusanya ushuru. Sasa hii kazi tumepewa sisi kama viongozi wao kwamba tuhakikishe tumekusanya ushuru kwa madereva wa bajaji. Sasa kama ndivyo, manake ni wajibu wetu. Sasa kukusanya ushuru ni sheria. Sheria hii haijawekwa au kutungwa na Umoja wa Madereva Bajaji. Na hata kama viongozi hawa wasingekusanya ushuru, manake yupo mtu mwingine awaye yote angeweza kupewa hii kazi ya ushuru na akakusanya. Na bado hizo faini ambazo ziko ndani ya bylaw ya halmashauri angezikuta na angezifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kwanza moja kwetu ni fursa, lakini pili tuliona kwamba kuna nafasi ya vijana walio wengi ambao ni watii, tutakuwa tumewasaidia kuliko ilivyokuwa awali. Mwingine bahati mbaya tu hajapata ule ushuru, hajaweza kulipa, anavyokuja yule mtoza ushuru alikuwa anapigwa, anakamatwa, apigwa faini. Namna ya kujitetea hawezi, mpaka viongozi muende, mtatetea wangapi? Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni fursa moja kuwatetea vijana katika ushuru ambao ni watii, lakini pili basi kudhibiti vijana ambao ni wakorofi. Na ndio hao ambao wanaongea leo sana, kwa sababu ni kundi la vijana wachache wanaoongea na wamekutana na hiyo adha. Kwa sababu mtu mwingine anaambiwa, kuna mmoja juzi kakamatwa hajalipa ushuru, tukamwambia sasa wewe okay, umesema mlipaji wa ushuru, sisi tuna shida, tunaomba taarifa zako za ulipaji wa ushuru, tupe listi mbili tu za ulizolipia juzi na jana, au majuzi na majuzi na juzi, lakini hakuwa na risiti hata moja. Sasa mtu kama huyu, hebu niambie ndugu mtangazaji, unafanya nini? Anakuambia mwingine, anakuambia mimi toka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza sijawahi kulipa ushuru na siwezi kulipa ushuru. Sasa tayari kwamba ina maana sisi ni hamasisho la vijana wetu kulipa ushuru? Hapana, halmashauri ya kwetu, mjini wa kwetu, lazima tulipe ushuru kwa maendeleo ya halmashauri yetu. Ndicho nilichokijua mimi.